Akpan sasa mshaika pembeni huku, wanafanyaje? Hii hapa Abdullah Hamisi Suleimani Sopu ndani ya box, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty kuwaletea ekaeka. Abdullah Hamisi Suleiman alipokea pasi nzuri, akatingwa tingwa ni Emmanuel Mvuyekure, akamwambia baki chini hapo, na kiatu kikavulika. Abdullah Hamisi Suleiman, huwezi amini, kazi ilikuwa ni ngumu bila shaka. Pengine hii inaweza ikawa ni dalili ya ushindi kwao kama watapata mkwaju wa penalty mbele ya Juma K Juma, ambaye yeye amekuwa ni mzoefu mzuri sana katika kudaka mikwaju ya penalty. Abdullah Hamisi Suleiman wanapata bao la kuongoza Coastal Union, bao ambalo linawapa matumaini Coast kuondoka na alama tatu pengine leo. Huu ni mwendelezo tu wa kile ambacho wamekipata hapa Coastal Union. Kibaba hicho kina furaha iliyopitiliza. Kosa lilianzia hapa, yeye mwenyewe Abdullah Hamis Suleiman alibanwa na Emmanuel Mvuyekure akabaki chini, ikawa ni adhabu kwa Juma K Juma, ikawa ni raha kwa Abdullah Hamisi Suleiman. Kwa staili ya aina hii si jambo jepesi, anastahili pongezi Abdullah Hamisi Suleiman, kijana mdogo mbele ya Kopa, mzoefu katika michuano hii. Mashaka haijatulenga, ujue imekukosa. Mpira anao sasa ni Mateo Anton Simon, ameshaingiza ndani ya box, kipagula kula. Oh, what a goal! Beautiful one. Beautiful one. Emmanuel Mvuyekure ana level scoreboard. KMC wanawakumbusha Coastal Union kwamba wao walitoka kuwazika watu mabao 3-0 hapa. Emmanuel Mvuyekure, mchezaji ambaye amepita mbao, amepita Azam pia, alipokea pasi nzuri ya mwisho, mahesabu yake yakawa ni mazuri, yakazidi maarifa ya Chuma Ramadhani mgeni. Wameivuruga ile ramani ya Coastal Union vitani. Amani Kiata alikubali, akatokea mchezaji mwenye maarifa akatoa pasi nzuri. Goma anachokisikia ni mashabiki wa Coastal Union ambao wamekuja hapa. Nini watafanya hapa KMC? Lakini imekataa ile. Mateo Anton Simon, Abdallah Masud anacheza na Mateo Anton Simon, pasi iko juu hapa kwa uzuri sana. Kenny Ally Mwambungu, Mwambungu anawatanulia uongozi KMC. Hii inaweza ikawa ni super sub. Aliingia kuchukua nafasi ya Weso Ali Aweso. Bao moja zuri sana linafungwa. Jacob Benedict Mwamlangala elewi nini ambacho kimetokea. Mambo yalianzia hapa, alipokea kwa uzuri Kenny Ally Mwambungu akadesh kama anapiga, akakubali Abdul Hamis Suleiman, akauzwa mazima Chuma Ramadhani mgeni. Wanapambana vita bila ramani sasa. Coastal Union wamevurugiwa mpango, ni vipi wanakwenda kuimaliza vita hii? Kenny Ally Mwambungu alidesh Abdul Hamis Suleiman. Oh, amenyong'onyea, amenyong'onyea nyuma huko kabla hawajazifikia Coast. Alikuwa ni bonge kiasi gani yule shabiki wa Coast. Dakika ni 7 zimebaki kukamilisha dakika 90 za mchezo. Ndani ya box Rashid Chambo! Oh, ameiweka kwenye kamba ile. Wana level scoreboard. William Kissing anauliza ni wape nini? Hatimaye amepata ile shiti ya ramani ya vita. Juma K Juma wamemaliza kazi. Haya, kumekucha, kibaba kimeanza shughuli yake. Alipoa kama barafu kwenye fridge na sasa amecharuka kama mvua. Shabiki wa Coastal Union, mgonjwa amepata dawa, aliitema ile Juma K Juma. Lukombi aliingiza nzuri sana hii, akaicheza Abdullah Hamisi Suleimani Sopu, wakapambaniana, lakini William Kissing alikuwa pale akaimaliza kazi kwa uzuri sana kwa sare ya mabao 2-2, sare ambayo ilizaa mabao ilikuwa ni ya 1-1 katika mechi ya kwanza kabisa kukutana Coast na KMC baada ya KMC kupanda ligi kuu. Rashid Chambo, Rashid Chambo! What a goal! Rashid Chambo anazifunga zile dakika 90 za mchezo huu kwa bao moja la haja. Ulaya ndani ya Azam Complex, mizuka imeongezeka.
Hawa ni machizi soka, wapenzi kindakindaki wa Coastal Union. Alianzisha vita. Hili ni bao la ushindi. Rashid Chambo, what a beautiful goal. Juma K Juma, hapana shaka atasimulia akitaja moja ya changamoto ambayo amewahi kukutana nazo kwenye soka, huenda siache hii. Rashid Chambo, hii ni super sub, unaweza ukasema hivyo. Alitoka bench Rashid Chambo akaachia mkwaju mkali haswa, akaiweka kwenye kimia. Juma K Juma akabaki chini, Kisingi akautoa mpira kwenye lango akaupiga zake nje. Ni mambo mazito, ni mambo mazito.